Haya sasa, tuendelee na sehemu ya pili. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kumtumia huyu AI Gemini kama mshauri kwenye kutredi. Maana yake tutamtumia kama mwalimu na kiongozi mshauri kwenye kutredi. Kwa hiyo tukiwa kwenye sehemu ya spot trade, tutachukua screenshot ya vipengele ambavyo hatuvielewi au vinatuchanganya ili atufafanulie. Na hata wale watu wanaotumia Royal Q pia wanaweza kumtumia huyu kama mwongozo au mshauri wao. Mfano, kama unatumia Royal Q, ukiwa pale kwenye zile sehemu za kuseti grid, number of grid, si grid range, unaweza ukachukua screenshot na kumuomba akushauri ni idadi ipi ya grid ambayo inafaa kulingana na mtaji ulionao. Ni range nzuri ipi ya kuseti ya grid ambayo inafaa kulingana na mtaji ulionao. Wewe unaitumia Royal Q, unaweza ukamuomba akushauri namna nzuri ya kutega. Haya, tuendelee. Pia tukiwa kwenye spot grid bot, tutamuomba atushauri namna nzuri ya kutega mitego kulingana na mtaji tulionao. Yaani kulingana na mtaji alionao atushauri ni grid range nzuri ipi inayofaa kulingana na mtaji tulionao. Haya, number of grid inatakiwa tuseti idadi ya grid ngapi kulingana na mtaji tulionao. Sasa hapa ngoja tuende kwa vitendo. Ngoja nifungue OKX yangu. Haya sasa, kwa hiyo ngoja nije nifungue hii OKX yangu ili tuende kwa vitendo kabisa. Haya sasa, hatua ya kwanza utakuja kubonyeza hapa kwenye trade. Haya, ngoja tubonyeze. Haya, hatua ya pili sasa utakuja huku juu kuangalia aina ya trade, kwa sababu kuna spot trading naiona hapa, kuna future trading, kuna bot. Sasa hii future sikushauri sana, labda mpaka wewe mtaalamu na mzoefu sana, kwa sababu hii hapa yenyewe inaweza kuunguza na mtaji wako. Kwa hiyo hii haifai kwa mtu ambaye ndo unaanza. Sisi leo tutadili na spot trading na nini na hii bot. Sawa? Yani grid spot bot. Sasa ukishachagua mfano hapa kwenye spot, sawa? Hatua inayofuata utakuja hapa kuchagua sarafu, sawa? Sasa usio kila sarafu inafaa kutrediwa, kuna sarafu zingine hazifai. Chukua zile ambazo ni strong. Mfano kama hii, mimi nimechagua hii Solana kulingana na mtaji unaruhusu, na inashauriwa uchague sarafu ambayo bei yake iko chini ya mtaji wako, yaani mtaji wako we mkubwa kuliko hiyo sarafu utakayoichagua. Vinginevyo ukichagua mfano unachagua Bitcoin alafu wewe na dola 50, muda mwingi utaambulia tu hasara, kwa sababu ili upate faida inataka manake inatakiwa ile sarafu ipande mara kama mara mbili yake au mara moja na nusu, ndio unakuja kupata ka faida. Kwa hiyo chukua zile ambazo ni bado ziko kwenye bei ya kawaida. Mfano kama mimi nikiwa na dola 100 nikichukua Solana inafaa. Sawa. Haya. Sasa kitu kingine kabla hujanunua au kabla hujaweka roboti, inatakiwa kwanza uje hapa kwanza uangalie. Usije ukaingia kichwa kichwa, njoo kwanza hapa uangalie kabla hujaweka roboti yako au kabla hujanunua sarafu. Haya sasa, ukishakuja hapa sasa jaribu kuchunguza, je, hii Solana hii sawa, ilivyopanda kiwango cha juu imepanda mpaka ngapi? Sawa, tunaona high, sawa, kuna high kuna low. Ilipanda mpaka kwenye 80 na ngapi? Na 9. Kwa sasa manake kama iko kwenye 86, 87 usinunue hapo, inakaribia, yani iko karibu karibu na kilele ambacho imepanda. Haya, kiwango cha chini imeshuka hadi ngapi hapa kwenye low? Ndani ya masaa 24 imeshuka hadi kwenye 84. Kwa hiyo ukinunulia hapa hapa, ukisubiri ishuke hadi kwenye 84 ndipo ununue, ni nzuri zaidi. Au ukinunulia hata kwenye 85, 85 point hata moja au 85 kamili, sawa, inafaa. Unaweza ukatega boti yako. Lakini wewe imeshapanda halafu ndio eti unaingiza mtaji wako, maana yake ikishuka itarudi na mtaji wako, maana yake utapata hasara ya muda. Of course huko kwenye spot grid hamna kupoteza, ila tu tunapata hasara za muda, lakini baadaye sarafu ikipanda, zile pesa zako zinajirecover, zinarudi tena kama zilivyokuwa. Haya, tuendelee sasa. Hebu ngoja nije nibonyeze hapa. Kuna vipengele niko nataka roboti atufafanulie. Sawa, nikigusa hapo ngoja. Ehe, ndio. Sasa hivi vipengele ngoja nivichukue screenshot, sawa? Nichukue screenshot ili roboti aje atufafanulie tayari. Ha, baada ya hapo sasa ngoja nitoke sasa nje. Haya sasa, ngoja sasa nije nimfungue Gemini ili kusudi atufafanulie hivi vipengele, sawa? Haya. Haya sasa, Baada ya hapo sasa, ile screenshot tuliyochukua ile tunakuja kubonyeza hapa ili tuijaze hiyo screenshot ili kusudi tumuombe atufafanulie vile vipengele tuweze kuvielewa. Baada ya hapo tutakuja kubonyeza hapa kwenye gallery ambao maana yake ni matunzio. Tutakuja kuchagua picha kwenye gallery. Haya, tusubiri kidogo. Haya, kwa hiyo nitaichagua hiyo screenshot, nitabonyeza done. Haya, baada ya hapo sasa nitakuja kuandika nifafanulie hivi vipengele maana sivielewi. Sawa, kwa hapo tamwandikia nifafanulie hivi vipengele maana sivielewi. Baada ya hapo nakuja kusendi. Kwa hiyo ngoja sasa tusendi ili atufafanulie hivi vipengele vya kutrade. Haya, sasa tayari amekwisha tufafanulia. Kwa hiyo sasa unaweza ukabonyeza hapo ili usikilize sauti yake. Kwa hiyo ngoja tubonyeze. Sawa, baada ya hapo tuiguse na hii picha ili display.
Hapa kuna maelezo rahisi ya vipengele hivi vya biashara ya sarafu za kidijitali crypto ili uweze kuvielewa vizuri. Vipengele vya msingi basic. Limit order, agizo la kikomo. Hapa unataja bei maalumu unayotaka kununua au kuuza. Agizo lako litatekelezwa tu ikiwa soko litafikia bei hiyo au bora zaidi. Ni nzuri kwa sababu unapata bei unayotaka, lakini kuna hatari agizo lisitekelezwe kama bei isipofika hapo. Market order, agizo la soko. Hapa unanunua au kuuza hapo hapo kwa bei iliyopo sokoni kwa sasa. Ni ya haraka zaidi, lakini huwezi kuchagua.
Sawa, hebu tuishie hapo. Nadhani angalau kidogo umepata idea. Haya, tunatoka sasa nje, tunaenda tena kuingia kwenye OKX, tuendelee na vipengele vingine. Haya sasa, baada ya hapo sasa, haya tuje sasa kwenye hivi vipengele vya bots. Mfano na mtaji unataka uweke kwenye robot. Sasa tuguse hapo kwenye bots. Haya, ukigusa itakuleta hadi hapo. Sasa utakuja kuchagua hapa kwenye spot grid bot. Sawa. Pia unaweza ukamtumia screenshot ukamuomba kufafanulia na hivi vipengele jinsi vinavyofanya kazi. Sawa? Ila sisi ngoja tuje tuchague hiki. Haya. Haya. Hivi vipengele tena kama huvielewi unaweza ukachukua screenshot ukamuomba akufafanulie, sawa? Ila kiufupi hiki ni kipengele kinachotumia AI, manake AI ndio na trade, lakini hapa manual unajitegea wewe mwenyewe. Anyway, mpe screenshot AI atakusaidia. Mimi ngoja nichague hapa kwenye manual. Sasa ukija hapa kwenye manual unaweza ukaweka ukaseti mipangilio yako kulingana na dola ulizonazo. Mfano kama mimi sasa unaweza ukamwomba kushauri kwamba kulingana na mtaji ulionao utegeje. Unaweza ukamwomba, mfano unamwambia kabisa mimi nina dola 100, hebu unanishauri nitege vipi mtego? Sawa. Unamtumia tu hii screenshot alafu unamuomba ushauri, atakuwekeza mtego mzuri, namna nzuri ya kutega. Sawa. Mfano kama mimi nimetega kwa namna kama hii. Sasa naweza nikachukua hii screenshot nikampelekea anishauri. Sawa. Sasa mimi na dola 100 na dola 110, sawa. Nimetega lower limit kulingana na bei ya sasa hivi ya Solana, naweza nikatega kwamba hii robot ifanye kazi kwenye bei hii hapa na hii hapa. Na grid nimeweka ngapi chini. Sasa hizi grid kwa makini, idadi ya grid ndio ina determine kiwango cha faida. Hii grid unavyoibadilisha hii ndivyo na faida inavyoongezeka au kupungua. Sasa angalia wewe makini, faida isije ikawa kidogo ikakombwa na makato, kwa sababu ile faida utakayoingiziwa hapa wenyewe watakata si ni 0.02, si ni 0.01. Anyway, kwa kadiri utakachokipata hapa makato akichukua ubakiwe na wewe na senti. Sawa? Anyway, we muombe tuchukua hii screenshot mpatie, muombe, mwambie je, nimetega sawa sawa, kama siko sawa hebu naomba nikosoe, atakukosoa. Kisha maliza unakuja kubonyeza hapa kwenye create. Unakuwa umemaliza kutega roboti lako. Anyway, mengine ongea na Gemini hapo. Sasa kuna kipengele hapo nikielezea. Kuna kipengele ukibonyeza hapo details, sawa, kwenye bot yako details ukibonyeza wanakuleta huku. Sawa? Hii sehemu ni ya ku withdraw profit. Sasa muombe robot akuonyeshe profit yako inakaa wapi, faida inakaa wapi ulioingiza, muombe atakuonyesha. Sawa? Ile faida yako hiyo ndio sehemu ya ku withdraw. Pia kabla huja withdraw unaweza ukamuomba ushauri kwamba je, hii faida ni withdraw au niache? Muombe ushauri, atakusaidia. Sawa? Hii ndio sehemu ya kustop bot yako. Mfano umeshaingiza faida za kutosha, umeona uliweka dola 100 tayari umeshaingiza dola 5, zichomoe faster. Unakuja hapa kustop bot. Sasa unashauriwa uwe na mitaji mitatu, yani uwe na dola hata 300 ndio unapata faida nzuri.
Unaweka dola 100 za kwanza kwenye boti, unatega dola zingine, dola zingine unazisubirishia kwanza ishuke, ndio tena utengeneze boti ya pili. Wakati unakuwa tena una dola 100 zingine za pembeni. Hata ukiwa na dola 200 si mbaya za kutegeshea tegeshea. Sawa? Anyway, mengine zungumza na nani na roboti haraka sana, ngoja. Haya, hebu turudi nyuma kwanza kidogo. Hapa nimerudi nyuma, sawa? Sasa ukitaka kuona maroboti wako uliowatega, unakuja kubonyeza hapa kwenye orders hapa, ongoing bot hapa, utapabonyeza, itakupeleka kwenye maroboti yako utayaona. Sasa kama umeingiza faida au hasara, wewe chukua tu screenshot nimpatie roboti, muulize je, mpatie Gemini, muulize je, nimeingiza faida au bado. Kila kitu wewe tu ongea na Gemini. Basi ngoja mimi niishie hapa. Kama hujui jinsi ya kutrade, muombe Gemini akupe mwongozo. Yeye ni mwalimu mzuri sana.